Huwezi kuwa na rafiki. Mimi niko nalalanga hadi nje. Best yangu hadi ashanifungia hivi mlango. Anaona ndo mimi niko pale kwa mlango na najua sina pale pa kuenda, lakini akafunga mlango. Nikalala hapo kwa mlango wake hadi saa 10. Nikasema tu asante. Team Titus, mmenifikisha far. Nimepata hope ya life. Sasa naweza simama niseme niko na kitu yangu. Yeah.
You have your home.
I have my home.
Hello.
Hata mtu mwanaume akinisimamisha naanze kuniambia ujinga, naambia wewe unajua mimi niko na kwangu. Sihangaiki kwa mwanaume mimi. Sihangaiki kwa manyumba za mwanaume, nalala kwangu.
Hello.
Analea mtoto wangu. Hiyo ndio kitu inanipeanga kiburi sana. Kuna mtu mwanaume mwenye analelea mtoto wangu.
So umesema mambo ya machali tuache.
Mambo ya machali tuache, hawatanisaidia. Hao wanataka love na mimi nataka do.
We. Hawa wanataka love yana. Inakuwaje mtu wangu, karibu sana ndani ya Tales by Titus za 254, nyumbani kwa Amazing Stories. Na leo hii nakukaribisha tena kwa mara nyingine nikikwambia kwamba kabla tuanze sana, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu una share story kama hizi ziweze kuwafikia watu wengi. Leo hii nimekuwa nikisikia watu wakisema tunataka mtu fulani aweze kurudi tuweze kumsikia sana, tunataka mtu fulani tuweze kumsikia alimefikia wapi. So today niliamua niweze kumtafuta. Kuna kadem kali trend sana, her name alikuwa anaitwa Billian, and today we have Billian with us. Ndio huyu amenona. Billian, unakula nini?
Kula tu vizuri.
Kukula vizuri.
Wacha stress mingi.
You remember the day she came alikuwa mless. Billian, that time ulikuwa na kilo ngapi?
38.
Saizi uko?
60.
Tales Family manze, nyi wasee mnafanya kitu ingine fiti sana. Akadem kalikuja kalikuwa kamepoteza kitu tunaita hope kwa maisha, and today amekuja kutupea feedback, amefikia wapi, nini hajafanya. Wasee wengi niko sure kwamba mliweza ku reach out. Hiyo time ulikuwa unakaa wapi by the way?
Nilikuwa nakaa home, lakini hatukuwa na mamangu hivyo sana.
Aha. Alright, saizi madha akoje? Mmeunite?
Tumeunite, tumwona.
Ehe. Nimesikia amekukola amekuuliza uko? So watu wangu, so Billian alikuwa hapa hivi hiyo time manze alikuwa chini. Ni dem mwenye alikuwa anasema, umesikia kwa hiyo story yake alikuwa anaongea mambo na venye aliekewa chupa. By the way, Billian, ni serious uliekewa chupa?
Yeah, I'm serious.
Ah! Hata mimi nili doubt for some time, but manze hizi vitu zofanyika. Vitu hufanyika, si ndio? So guys, nawakaribisha sana. Kabla tuanze sana, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu show kama hii unaiachilia inaenda. Hii si show kama zile zingine. Hii ni show ya feedback. We just want to ask questions, tuweze kusikia Akadem kamefikia wapi, maisha inakapelekaje, mtoi wake ako aje, and everyone who supported her, manze God ako bless. Kama bado una feel unataka kumsupport, you can do it because hatuchoki hapa duniani, hatuchoki. She's here with us manze, imekuwa so amazing. Na mimi nakurudisha shukran yule yeyote, timu yangu ya diaspora, timu yangu ya Kenya, timu yangu ya Afrika. Yani nikisema diaspora namaanisha hizo timu zote zenye ziko outside Kenya na wasee wangu wote ambao wako Kenya, manze mimi nawapenda because tuanzie kuchange maisha ya madem. I'm assuring you in the next coming week we are going to showcase venye, alafu tumediscover ama demo wanakujanga hawana keja, mnawapea keja, mnapea mahali pa kuishi, mnawapelekea watu shule, mnawafungulia wengine biz. Tunataka kujua Billian yeye alifikia wapi, nini alifanya akafikia wapi, and tunataka tu atuambie kama ni ukweli vitu zingine, juu nilikuwa nasikia vitu zingine crazy kwa story yake. So today it's a question and answer. Alright? Hii ni pod ambayo tumeiweka, it's free for everyone. Ile yenye unasikizanga kabisa una concentrate, inakuanga tunasikiza story ya msee for the first time. Lakini hii tunataka tuweze kusikia Billian alifikia wapi, na hizi vitu ni za ukweli. Billian, karibu sana. Nakaribisha sana kwenye Tales tena. Billian, as we speak, hebu kwa mtu mwenye akujui, ukiangalia hii kamera, waambie majina yako yote na mtaa ambao umetoka.
Kwa majina naitwa Billian Mary. Mimi nilitoka Dando. Nimelelewa Dando sana.
Dando phase?
5 most.
Phase 5.
Yeah.
Phase 5 ni huko kwenye wezi wanachomwangwa.
Eh, phase 5 huko.
Guys, do you know by the phase 5, Dandora is into phase, ziko na phase ngapi?
Tano.
Tano. Kuna phase 5 huko nasikianga, sorry to say, I'm not, mimi si mtribal, but nasikianga Wajaka ndio wanakaa huko sana. Is it true?
True.
Huko mkipata mwizi mnafanyangaje?
Tunachoma juu, he. Sasa utafanya.
Na ukipata ni mtu wako unachoma?
Hapana, unajua, mi kama mimi nimeshaibiwa na feel hiyo kitu. Mtu urudi nyuma sana. Kama mtu urudi nyuma sana. Sana unapata time mtu huyo mwizi akipatikana hapo anachomwa tu. Juu hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu ingine.
Juu hadi wengi kwa manyumba wana
Na mbona hizo phases zingine kama ni phase 5 wanachomanga msee? Mbona hizi phases zingine watu wasifanye hivyo?
Huko phase 4 sasa, like kama phase 4 na 5 huko usiende huko, huko utachomwa.
Eh?
Lakini phase 3 sasa ndio wanatoka.
Wanatoka phase 3 wakienda kuiba?
Eh, sasa huko ndo wana grow, huko ndo thug wako wengi.
Halo, mbona?
Sijui. Huko ndo thug wako wengi.
Lakini Dando ingali mbaya venye ilikuwanga kitambo?
Sasa hivi sioni kama iko mbaya sana pande yangu.
Si ndio?
Yeah.
Lakini mtaa, unajua wewe ni home kuzaliwa.
Mtaa, mimi Lakini venye nilikuwa na shida hata si nilikuwa na feel hata huko si home.
Lakini kwa msee mwingine akikam.
Yeah, nilikuwa na feel hata ni kama.
Yeah. Billian, nikuulize, ni swali ambao watu wengi walikuwa wameniuliza pale kwa ile show yako. Watu wananiuliza, Billian, ilikuwaje tu manzee ukaamua like manzee uingie kwa upoko?
Juu sasa unapata masaa ingine hauna do ya kukula, unalala njaa, ndo hiyo keja pia inakutarajia, ndo mtoi hapo. Kwanza mtoi, kwanza akikulilia tu mama unasikia njaa. Unasikia hadi machozi inatiririka. Unabidi tu unajituma tu venye utaweza, kenye tu uko nayo. Hata umeuza vitu za nyumba zote zimeisha, so unashangaa utadu. Inabidi tu.
Na Billian, we ulipata mtoi ukiwa age?
Mimi nilipata hiyo mtoi nikiwa 17 years.
17 years. Maybe kwa mtu mwenye haelewi sana, nini ilikupush? Nini ilikuwa inakupush kupata mtoi?
Kenye ilikuwa inanipush kupata mtoi, sikuwa na place ya kukaa. At that time ndo nilikuwa shule. Sasa tumevurugana na mamangu, sina pahali pa kuenda.
Mother alikuwa anakupush sana?
Yeah, sasa alikuwa ananipush sana, si unajua pia yeye ni mtu mamboka. Sasa unajua pia haiwezi kaa tu hapo kwake hivyo. So unapata time ingine amekufukuza, huna pahali pa kuenda, unalala nje. Sasa itabidi tu umeenda umeolewa, juu huna place ya kuenda.
Oh yeah.
Huna place ya kuenda. Sasa inabidi.
So ilibidi umeingia kwa chali?
Ilibidi Tulikaa naye for 1 year.
Mlikaa naye for how long?
Venye nilipatanga tu hivi mimba, ndio sasa mambo mbaya mbaya zikaanza. Hadi sasa hadi pia anashikwa na pressure. Sasa anaona mtu ako tu. Na mimi namkataza. Juu unajua kuna kale ka feeling ukiwa na mimba, kuna kale ka feeling.
Yes.
Ule unamkataza tu, acha kwenda kuiba. Fanya hata mjengo, acha kwenda kuiba. Lakini sasa nasema ntadu. Ntadu na hiyo ndo pesa ya haraka.
Na pesa ya haraka. Na wanasema kwamba, my people wanasema kwamba madem nyinyi ndio mnapushingi machali kuingia into crime. Nataka utuambie tu ukweli, usitu hide, because unapata chali ako tu sawa. Then all of a sudden wakati anakuwa na dem, unampata ameanza kuingia ingia. Is it true?
Ni ukweli. Like kama mimi, nilikuwa nataka mtoto wangu akae maisha poa. Ndio maana pia mimi nilikuwa nampush, namuonyesha hadi masaa ingine akilala sana namwambia, "Kwani huendi mboka leo?"
Halo.
Juu sasa akikaa hapo wale the whole day hakuna kitu tutakula.
Na akienda, anarudi nayo.
Yeah, akienda anarudi nayo, anarudi na masimu. Anaenda anauza.
Oh yeah.
Ndio tunakula.
So akikuja na masimu unajua kichele iko.
Kichele iko.
Na hauogopi like manze unaweza kujiua ama aende kama kwa story yako sijui mmoja alienda, si ndio? Si you lost, eh?
I lost my husband, by the way. Unaona sasa ile venye uko na sasa masaa kama hakuna, unamwonyeshaje, enda utafute do. Akirudi nao masaa ingine kwanza unakasikizi yangu, unasikia tu asiende. Unaona tu wenyewe.
Instincts zinakwambia asiende.
Asiende.
Na akirudi unasikia mazee, kulikuwa kubaya.
Hadi kwanza akiendaga masaa simu yako ukilia unatetemeka. Design hujui nani unapigiwa uambiwe ni. Kwanza namba mpya. Au.
Kushika noma.
Kushika noma.
Ukishika unatetemeka, unashindwa.
Unashangaa.
Na ukisikia ridhi inalia nje.
Sasa hiyo ndo sasa mbaya. Juu hujuangi ni nani ameshutiwa. Sasa unajua mimi mtu wangu alikuwa anaendaga kuiba hizo masaa 10, masaa 9. Huko ma KCA, huko Muthaiga, huko ndo alikuwa anaendaga kuiba.
Anarudi kwa nyumba saa ngapi akitoka saa 10?
Akitoka saa 10 anarudi saa 1 ama kama kukiwa na pesa. Ama kukiwa na masimu mingi atarudi 6.
Simu mingi, ukisema simu mingi kama ngapi?
Juu anaenda na senke, na panga, anavaanga koti. Alikuwa anavaanga koti na panga.
Sasa hiyo panga akishuka hivi kwa sehemu anabeba, anainulia mtu hivi panga, si unampea? Na akishampea ameweka kwa mfuko tena ameenda kwa mwingine.
Oh yeah. Na ashaika, okay. Tuambie. Akikuja alikuwa anakuambia amekata mtu.
Nilikuwa namwambia usiumize mtu. Kwanza mama nilikuwa namwambiaga. Usiumize mtu. Hadi masaa ingine tukiwa na yeye, si unajua tu hiyo ako kitu kana kwa mingi kwa damu. Masaa ingine tukiwa na yeye anaona tu simu ndio anachemka. Namwambia acha. Acha, tosheka na yenye umepata.
Tosheka na yenye umepata. Yaani mpaka mnatembea naye kwa street hivi.
Eh, ndio hii.
anakuambia babe,
Ndio hii imekaa.
Kwani sasa hiyo simu imekaaje? Hebu tuchanue.
Simu unajua simu kwanza cover. Wapendi kuona cover. Wakishaona hivi cover, unajua ni simu kubwa sana. Cover tu hivi inastuanga watu like cover.
Cover. Do you want to say
hivi nyuma ya simu, wakishaona tu hivi nyuma ya simu beba hivi hivi. Ai, wanajua ni yangu.
So na suppose kubebaje?
Ana si hivi tu ana snatch na anaenda nayo.
Mimi nimebeba simu nimeiweka kwa mfuko. Utajuaje?
Kama wewe sasa unaona kama hizo masaa 10.
Yes.
Ndo wangekusimamisha. Sasa unaona kama wewe umeweka simu kwa mfuko. Hata kama ulikuwa umeweka kwa baba gadi kama hawajaona. Lazima watakusimamisha wachukue kila kitu yenye uko nayo. Kama una simu wanachukua bagi yako, wanakusaksua kama uko na pesa na wanaenda nazo.
Hii inafanyika usiku peke yake ama inafanyika mpaka asubuhi?
Saa 10, kutoka saa 10 hadi 5 hapo. 6 unajua kuna jua saa watu wako wengi kwa barabara. Pia mapolisi wanakuwa washaamka.
Yes. So mchana si rahisi vile.
Si rahisi vile.
So kuna tu mbogi ya usiku ama asubuhi.
Saa 10.
Na hawa wenye wanaibianga watu mchana?
Hao wanaibianga watu mchana. Sio unajua mimi mtu wangu alikuwa anaibanga mchana.
Okay.
Alikuwa anaibanga saa 10.
Lakini hawa mchana si ni kurisk?
Yeah, ni kurisk. Sana. Mimi kwanza mimi mabeste zangu wenye najua mabeste za mtu wangu wote. Na kila mtu ameachana watoto wa moja moja. Wa miaka 2, miaka 1, miaka 2, miaka 1. Anaenda kuchapa hivi mwaka bwanake anakufa.
Oh yeah.
Hivi ati hivi siku ya birthday. Hivyo sasa kama tuseme leo ni birthday ya mtoto wangu tunasherehekea, babake anaenda. Ama hadi anaweza kosa kuona mtoto wake akiwa kwa tumbo kama mimi.
Yo. Na anaenda hivyo.
Na anakufa tu na anaenda, unakuja tu unaambiwa sasa utadu. Unapata hata mwingine ndo mtoto amefikisha 9 months. Mtoto wake ako karibu kuzaliwa. Bwana anakufa within hapo tu. Sasa inakuwa tu bahati yako. Kama ni mwizi na uko na baby mama. Inakuwa bahati yako. Either uone mtoto wako, Wa survivingi.
Wengi wa survive.
Ni either uone mtoto wako ama afikishe mwaka umwache.
Ni is it ni swara?
Ni swara like iko hivyo. Unajua unakumwaga machozi ya mtu.
Yes.
Mi like kama mimi nimekaa na mwizi, lakini mimi vile niliibiwa nilisikia uchungu. Huyu mtu anakuwa amekurudisha nyuma sana.
Amekurudisha nyuma. Yeah, true.
Anakuwa amekurudisha nyuma sana.
And now
uko na hesabu zingine, mtu anakurudisha tena hesabu zingine.
Billian, the moment ulikuja kwa show yetu for the first time, Billian, ulikuwa unapitia nini?
Nilikuwa napitia challenges mob sana. Unapata saa zingine mwanaume amekuita, una otherwise sasa juu una doa hadi pesa ya kukula, unaenda huko unapata amekuita badala ya kutumia dola kutumia please call me. Sasa wewe uko na kasimu kako hapo, unajua ka message kameingia, unafika hivi unapata ni please call me. Unaona hata watu wengine kwani wana huruma. Mtu kama mimi nimeenda kutafutia mtoto ananitumia please call me surely, na nimeshamsaidia na kenye alikuwa anataka.
Manze umeenda umelala na yeye. Labda sometimes ulikuwa unataka like usiku mzima.
Usiku mzima.
Asubuhi anakuambia enda na kutumia do.
Eh, enda na kutumia do ama nakutumia please call me. Mwingine hata anakuambia tu nikutolee do na anakimbia na kuacha hapo.
Yo. Na sasa mtu akikufanyia hivyo?
Sasa mtu akikufanyia hivyo utadu? Utadu nini? Unatulia, unaachana tu nayo.
The moment you came and ikawa kwamba tumefanya story yako, Billian, nakumbuka you are crying. Ulikuwa unalia, unasema hujui uanzie wapi. Hiyo time ulikuwa unaishi wapi?
Hiyo time nilikuwa tunaishi kwa nilikuwa labda niende nilale kwa beste yangu ama hiyo siku nipate mtu wa kuniteka. Unajua sana mtoto wangu nilikuwa namwachanga huko kwa kina baba yao. Juu sasa unajua pia mimi siwezi lala huko. Sasa inabidi mimi nimetafuta pale pa kulala ama nilale kwa beste yangu ama hiyo siku nikipatana na customer hivyo.
Oh yeah. Damn. You guys, you did an amazing work that time and Billian alitoka hapo. Billian, wakati tulieka story, nataka uniambie watu walikupigia, watu ilikuwaje, watu walianza kutuma tudo.
Challenges zilikuwa mob.
Hebu tupe behind the scene, tunataka kujua tukishafanya story alafu tuna posts nini mtu huenda kupitia. Tunataka sasa tujue behind the scene. Now umeanza kureceive calls nini na nini.
Sasa mimi nilikuwa na receive calls, wengi walikuwa wakunisaidia.
Wanakuambiaje? Nataka kujua watu wanasemanga. Leo nataka kujua mnasemanga nini.
Mwingine ananipigia, mwingine ananiambia, mwingine tu ananipigia juu amesikia story yangu ilikuwa umalaya, ananipigia anaanza kuniambia ati si utapunguza bei juu ulishatulia. Surely.
Really? Aki really? And you are on my stories, you watching us.
Ananiambia tu ati kama sasa unaweza nipunguzia bei juu sasa huna kitu ya kufanya. Unafanyanga kazi gani? But wengi walinisaidia.
Lakini unasema
Sikupata mtu wa kunitenda. Wengi walinisaidia sana sana.
Mtu kama unamjibu aje akikwambia aki imeniuma by the way ati upunguzie, mtu kama unamjibu aje sasa?
Sasa mimi nilikuwa na kenye nilikuwa na do juu mimi nilisha reform, nilikuwa na tena hizo vitu inafanyaga mtu anapitia challenges mingi. Sema umeenda unataka kumeet. Ile time unaenda kumeet ndio unapatanaga na fracas. Ni either kwa siku kupea do ama uende simu yako ipotee ama uende ukose fare ya kurudi. Hivyo ndo sasa kuna kuaga.
So Billian, niliacha the time ulikuwa hapo, ulikuwa unaomboleza sana. I don't know, ulikuwa unafikiria sana venye Chali alikuachia mtoi, ulikuwa na hizo stress, ulikuwa una feel aje kwa moyo wako by the way that time?
Nilikuwa na feel like mimi nilikuwa tu na feel walai sasa kama singekuwa nimezaa mtoi ningekuwa mbali sana. Nilikuwa na feel hadi singezaa, hadi singejiweka kwa marriage. Nilikuwa tu na feel vibaya juu sina pahali pa kuenda. Niko na mtoi.
Billian, ulianza kutumia drugs ukiwa na miaka ngapi?
Nianza kutumia drugs nikiwa 15 years.
15 years.
Eh.
Who introduced you?
My first boyfriend mwenye alinioa wa kwanza kabla nipatane na Baba Blessing.
Wewe ulioleka ukiwa na miaka ngapi?
Nilioleka nikiwa
Nataka utupee safari yako ya kuoleka. Ulianza kuoleka ukiwa na miaka ngapi?
Niliolewa nikiwa na 16. Tukakaa Ndoa yangu ya kwanza ndio nakwambia 16.
Ah, ndoa yako ya kwanza.
15, that boy alikuwa tu wa kuniteka hivyo, nende kwa alikuwa best yangu leo, kesho nilale kwake. Hivyo akiwa na dondo ananiita.
Huyu ni wa 15. Huyu hiyo ni 20 Ukiwa na 15 years.
Huyu ni wa 15. Yeah.
Si ndio? Ngoja. Wewe ulijua mwanaume ukiwa na miaka ngapi?
Mimi nilijua mwanaume sasa nikiwa hiyo 15, sasa that huo wa kwanza.
Your virginity at 15.
Yeah, At 15.
Huyu mwanaume ndiye anakupea dawa?
Sikuwa na hata that time sikuwa na mezanga P2 mimi. Sikuwa na ati nimeenda nimelala kwa boy na meza P2, sikuwa najuanga hizo. Mimi nilikuwa najuanga tu nikienda kwa boy napata supper, napata lunch, naenda. Juu huo best yangu pia haizi kupea pale pa kulala na kupe chakula. Na kwanza anakoga sasa anakoga like kuna msichana hadi anakuitia mtu. So ende na huyu atakuoa.
Amemalizana nawe?
Hmm? Ah, mimi nasema sasa huyo dem nilikuwa nishinda kwake.
Au anakuitia mtu
Anakuitia dem mtu huyu atakuoa, atakuweka vizuri, enda kwake.
Na unaenda?
So utadu.
Unaenda ni sababu unampenda ama unaenda ni sababu unataka kusaidika?
Nataka kusaidika, niko desperate, Niko desperate.
Si ati unampenda?
Unaona usiku ikifikanga, kwanza mimi usiku ikifikanga hivi saa 4 nilikuwa na stress.
Utalala?
Nitalala. Sasa hizo sitaki kulala na mwanaume.
Madhe ni home.
Madhe ni ule mwingine wazimu. Sasa mimi unajua mimi kenye ilifanyanga kwanza nikatoka home. Hiyo siku sijui mamangu alikuwa amekuja na mambo gani. Kaniambia ati ataniingiza chupa kwa kubwa. He, kuniambia hivyo si mimi nikahepa. Sikuwa najua nenda nipatane sasa na chupa yenyewe.
What? Ngoja. You didn't tell us about this. Mama ndio alikwambia?
Yeah, mama ndo aliniambia mara ya kwanza chupa kwanza zilikuwa zimejaa kwetu hivi za pombe. Nikajua hizi chupa na mamangu huko wazimu. Sasa ndio alichoma hizi mkono. Sasa nikaona this is getting serious.
Hiyo ni kuchomwa na mzazi?
Eh, hadi huku kwa mgongo. Hey,
Mbona akuchome hivi?
Kwa sababu tumekula chakula yake ya chama.
Na kweli mlikuwa mmekula?
Tulikuwa tumekula sasa.
So the punishment ilikuwa ikwe?
Tulikuwa The punishment ni alinichoma.
Hiyo anakuchomana?
Hii ni plastic. Kifuniko ya dish.
He? Anakuwekea?
Eh, anaeka hivi kwa moto, amenifunga kamba ananiwekelea cha.
Yo guys, can you see she's having a lot of scars, eh? Mi hata nilikuwa nafikiria maybe mtu alikuvurutia chini.
Nilichomeka. Ilikuwa kubwa hadi zilikuwa huku, oni venye zimepona pona.
We. Okay. So ni historia yake Billian anajaribu tu kutupea. Tunafanya what we call feedback and I'm just kuna maswali najaribu kuangalia hapa yenye mlikuwa mmeniuliza. Acha niangalie swali lingine hapa. Kuna mtu alikuwa ameuliza, Billian atuelezee kuhusu stori yake ya kuwekwa chupa, ni ukweli ama ni uongo? Right? Acha tusikie Billian, ilikuwaje? Ni chupa kweli uliekewa?
Chupa.
Mzazi alikwambia nitakuwekea chupa, ukahepa?
Nikahepa.
Kwenda nje.
Kwenda nje. By the time nafika 18, 19, nilikuwa nishafanya hiyo kitu.
Nataka kujua hii time huyu jamaa alikuwekea chupa, walikuwa by the way, walikuwa wajamaa wengi ama walikuwa mjamaa mmoja? And
Walikuwa majamaa wawili. Na hawakukuwa into my pussy, walikuwa wanataka kunikula nyuma. Hadi wako wameniita ati juu ya nini, juu ya nini. Hiyo ndio inakuwaga kazi yao. Yeah, sasa kazi yao inakuwaga kukula mtu nyuma. Na saa mimi siku juu sijaifanya, ni kitu sijaifanya kwa maisha yangu. Like nilikuwa namuuliza, "Oh, mimi hapana, mimi sifanyangi hivyo." Sasa unajua walikuwa thug tu wengine pia.
Yo. So ukakataa kabisa?
Nikakataa. Sasa ile the time unajua tukikuja hapo kwa hiyo nini mara ya kwanza, si ati tulikuja na tukaanza shughuli, tulikuja kwanza tukalewa, kulewa, kulewa. Ndio sasa tu kwa wale vile time watu wanasikizana, mimi nasema no. Zao nakataa. Nasema no, mimi sifanyangi hivyo. Acha niende. Wanakataa. Unaendaje sasa? Si ndio wakanipiga, wakanipiga, wakanipiga.
You know, I'm trying to link mahali mama alikwambia ati ukicheza nitakuwekea hii chupa.
Eh, ndakuwekea hii chupa. Ati hao wanaume unawashinda umefuatana nao, ndo ndakuwekea hii chupa sasa ndo usikie.
Sometimes these stories inakuanga so funny whereby you as a parent sometimes be checking on your kids. Maneno ingine ambayo tunaambia hawa watoto huwa ina stick, na wanasemanga kwamba mdomo wa mzazi hukuwa very sharp.
Very sharp.
Hukuwa very sharp. Mzazi anaweza kuambia kitu, ukisikia wazazi wanatukataza vitu, usifanye kitu fulani, wanakuanga wanajua huku mbele mambo ni mbaya. But sometimes also, parents, when you're advising your kids, I could prefer use the common things. Sometimes don't advise them or talk to them while you're using an example of something that maybe it may hurt her. Example, like uambie mtoto like, "Chunga nitakudunga na hii kisu." Hizi vitu zinaendanga, zinaenda, zinaanza kustick kwa maisha ya mtoi, by the way. Okay? So sometimes when you're talking to your kids, sometimes unajua, yeah, mtoi akifika that hiyo age ya adole, husumbua, husumbua.
Unamuongelesha.
Ni kumwongelesha sometimes, muitie a counselor, muitie a therapist. Sometimes pia ni ka age lazima sisi wote tumepitia. So sometimes usipomuongelesha vizuri, utapata huyu mtoi anahepa home. Huyu mtoi utapata sasa amebeba kiburi 10 times. Kuna wengine mnaendanga mnachapa mpaka watoi. Utafika hiyo point unapiga mtoi, hiyo ndio point unamuharden enough, na huyu mtoi anaend up kukua into crime. I've done a lot of crime stories and you've seen how these boys wanajikuta into crime. And today story yake Billian is one of the story ambayo tunajaribu tu kufanya feedback tuweze kujua kuna vitu zingine ni ukweli ama ni uongo, zilikuwaje. Watu husema sometimes amechocha, sometimes. So ndio natakanga nimeanza hiyo kitengo ambayo tutakuwa tukifuatilia every word on the story, tunaweza kujua was it true? Yeah. So today Billian, now after people, watu walikam kukusaidia, nataka uweze kutuambia ulisaidikaje, ulifikia wapi, because ulikuwa na a lot of things ambazo ulikuwa unafikiria kufanya in your life. Ulifikia wapi? Watu walikusaidiaje yani?
Yeah, mimi nilikuwa napata hadi watu wengine masaa ingine wananiwekea thao, mwingine 100. Sasa hizo do nilikuwa nazishikanisha. Juu sikuwa na ile place naweza sema it's my place. Ni kama tu pale pa kulala.
Yes.
Ni kama tu mattress na vyombo.
Okay.
Sasa ndo nikafanya, nilikuwa nikitumiwa do. Na mimi huku nashukana.
Ah, by the way, ulikuwa unashukana. Bado unasuka?
Eh, bado nasuka.
Ulipata mahali pa kusimama kidogo unasukia nini nini?
That time nilikuwa najaribu, unajua bado mtoto wangu anaingia shule, sasa ashaingia shule.
Ya, mtoi, ulipata mtu wa kusaidia mtoi?
Hapana, mtoi si mimi ndo najipambana, hizi zile kile kidogo napata natuma kwa school fees hivyo.
Lakini do yenye ulipata kidogo ilikusaidia kuingiza mtoi shule?
Eh, ilinisaidia kuingiza mtoi shule, nikajiboost na maisha yangu.
Wow. So at least katoi kalipata uniform?
Alipata uniform, bag.
Alo. Fee.
Fee.
Juu ghetto.
Ako private, by the way.
Alo. Si gava.
Si gava, ako private.
Mtoto wako private. Asome kama watoto wengine. Ah, mbona hukutaka kupeleka gava?
Na sikutaka kupeleka gava, si unajua bado mtoto, unajua lazima kwanza umuingize private. Kama mimi, mi naweza blame hizi shule zingine. Juu mi sahii, tuseme, mi nakwambia ningekuwa na mzazi mzuri, sahii ningekuwa hadi nasoma. Mimi nakuwaga mclever sana.
Issue ni nani? Wewe ndio ulikuwa mbaya ama ni mzazi?
Issue ni mzazi.
Mzazi alifanya nini?
By the way, naona sasa ndo nikisoma, nilipataga sponsor. Pataga sponsor. Ikuwa ile sponsor, ati ile sponsor. Ni hii Rescue Daddy inakuanga hapa Ngara. Walikuwa wamenichukua sasa juu walinipata kwa street. Wakanichukua, wakanipeleka huko, nikakaa huko like for 1 year. Every year huko wanachukua watoto 70, sawa? Watoto 70, hao watoto 70 walipiwe school fees, wazazi wao wafunguliwe biashara, ile kidogo yenye wako nayo, juu pia hao ni ma foundation tu wanapewa. Sasa ni ile harakati yenyewe mimi. Sasa wakanipeleka public, venye nilisomea huko hadi sikuwa najua kusoma. And that time ilikuwa 2018. Na nilikuwanga, sijui nilikuwanga ni class 5 ama ni 6. Na sikuwa najua hadi kusoma, hadi kuandika jina yangu. Nikaenda huko Rescue, wakanianzisha fresh. Nikaanza kusoma. Nikajua kusoma hadi nikajua kuandika jina yangu. Ndio huko nikiwa msharp sana. Nikapelekwa hii shule iko hapa Ronald Ngala. Nikasoma huko like 3 years. So unajua wamelipa, so unajua public mtu anaingianga, unapata pesa ya kuingia ndio inakuanga tu shida. Yes. Sasa niliingizwa, wakanibuyia uniform. Kunibuyia uniform, nikaingia shule, kuingia shule sasa mamangu sasa naanza kumwambia, "Je, mum," juu hadi mimi niliambiwa, hadi before nitoke huko niliingizwa counseling, nikaambiwa venye kuko. Sasa huko mtu analipa tu mtihani, chakula na vitu tu tudogo tudogo.
Yes, yes.
Sasa hiyo ndo tu alikuwa analipa. Naambia mamangu, "Mum, wametuambia leo tulipe mtihani na pesa ya chakula." Mamangu ana donate kweli, anasema ati wewe uko na sponsor, analipia brother yangu. Hiyo ndio ilifanya nika lose hope. Na niko class 7, lakini uniform yenye niliingia nayo class 2 ndo bado niko nayo.
Imewasha mataa.
Imewasha mataa huku nyuma. Imewasha mataa. Narudi home, nimeacha sweta shule, sweta inafika hapa.
Yeah.
Sweta inafika hapa, hata yenyewe imeraruka.
Yes.
Nafika home, mamangu ananiambia, "Umeacha wapi shule?" Sasa juu nilikuwa nimeacha kwa bench. Nimeacha wapi uniform? At that time, hiyo sweta si amenibuyia. Imagine alinipiga hapa na kijiko mpaka nikafura juu ya sweta. Juu ya sweta.
Yes.
Hapo sasa nilianza kumchukia. Unaniambia hivyo na hata sweta yenyewe imechapa, imeraruka, hata hujainunulia. Ananiambia mimi nimesponsiwa. Watu wa sponsor watakuja kukuona. Babangu akimwambia, "Nipatie pesa ya report book, pesa ya nini?" Ndo hiyo shika. Anapewa. Mimi kutoka niingie Rona, sijaifanya mtihani kwa sababu wao walipanga tu school fees ya kuingia. Sijaifanya mtihani. Siku za mtihani zikifika, mi natolewa nje. Tunatolewa nje na wenzangu.
Oh yeah.
Na nikifanya hivi mtihani napasa hadi teacher ananiambia, "Wewe ni mclever, ungepata mtu wa kukusomesha ungekuwa mbele."
So currently, wakati ulifanya story, kuna venye uliona improvement, kuna change wakati tulifanya story? Tuambie.
Ah, kuna change. Sasa hadi niko na hope ya maisha.
Alo.
Sasa nasema, ai, sasa nasema hii mwaka ikiisha, nitakuwa nishanunua gari kwenye nimefika.
Eh?
Niko na hopes. Sikuwa hadi na hopes sana, nashindwa hadi ndaanzaje.
Na saa hii job gani unafanya maybe mtaani?
Sasa job nafanya. Sasa job nafanya tu ni kibarua hivyo, kushukana. Yeah.
Unashukana?
Nalia, nashukana. Nikipata kibarua, naenda. Unajua huku Eastleigh, kuna ma sites zenye zinajengwa.
Yes.
Huko kuna kazi ya sandpaper. Sasa naenda huko nachapa sandpaper napewa 27 every week.
Wow.
Hiyo sasa ndo ina depend on me. Hiyo ndo school fees, naekanga so 7 every week juu ya rent.
So saba every week.
Eh.
Okay. I remember the time you came, mom, sasa saizi relationship yako na mom kabisa mnasikizana, mnaongea?
Najua mtu anasahau za kitambo na anaendelea mbele. Past hazisaidiangi. Yeah, sasa mimi niliamua tu ni forget the past, hadi kama hajanisomesha, hajanifanyia nini. Yote tisa kumi ni mama, ni mama yangu.
So ile kidogo yenye ulipata, did you remember her like kama mzazi?
Mnaweza hadi muuliza. I remember her. Every week nilikuwa namkujanga na shopping.
Ish.
Hiyo kidogo yenye napata namletea shopping, unga, salad, nini. Hadi yeye alikuwa anashukuru. Akiwa hadi kama ana do namtumia.
Wow.
Nasema venye sasa venye niliona, ukiweka hizo mamikusi hizo zenye tumemwambia, mamangu ni alinifanyia sijui nini.
Hautaenda mahali because at the end of the day huyo ni mama.
Sitaenda mahali. Huo ni mama.
Wewe ulikuwa na mtoi?
Kitambo sana nilikuwa na mtoi, eh.
Mbona uende children's home ukiwa na mtoi?
Sasa juu huna place ya kukaa, unapatikana kwa street na mtoto, wanakuchukua tu. Kama Mother Teresa. Mother Teresa mara ya kwanza venye walinichukua nilikuwa na mtoto, Blessy alikuwa sijui ni miaka ngapi, alikuwa sijui na miezi ngapi. Nikaenda nikakaa huko. Venye nilitoka huko wakanipea 7000 na vitu za kuanza maisha. Hapo ndo nilianza maisha. Hadi nikikuja huku ilikuwa hiyo ni pesa ya Teresa ndo nilikuwa nimeanza nao maisha. Nilikuwa tu na ka mattress, ka blanketi na tu vitu twa kupikia. Juu ukiwa na mtoto pia huwezi kosa kitu ya kupikia. Sasa hapo ndo hadi hao ndo waliniboost, lakini niko na tu bado hakuna hope.
So after doing story ulipata kanyumba kako mahali pa kukaa?
Ni vizuri. Si mnaona vile nimenona?
Hiyo time ulikuwa unakula mara ngapi kwa siku? Tuambie tu kweli.
Hadi a day naweza kuwa hata nimekunywa chai the whole day, Chakula na mtoi.
Na mtoi.
Mtoi sasa ni ile tu ukiwa na tumbao umeduruduru tumbao twako tu 10 10, umembuy hapo kata ama mchele, amekula, amesikia vizuri, anajua yenyewe mamangu anajituma.
Eh? Aya. Sahi.
Sasa niko sawa, sasa hadi napika kwa jikoni yangu na karanga.
Yo.
Sipiki na stove.
Uh-uh.
Gas.
Gas. Unapiga na gas.
Napika na gas. Na silali kwa kitanda hivi hivi.
High end.
High end.
How I wish, guys.
5 by 6.
Ni venye ningeenda hiyo ghetto, but sometimes I fear going to easy ghetto and as I told you, we're using big machine, so tunaogopa kuingia huko kwenu. Unajua unaishi okay, I'm sure si ati nasema ni kubaya.
Si kubaya.
But kidogo si unaona gia yenye iko hapa, si unacheki majamaa anaweza nichangamkia na venye wamenijua hiyo mtaa sana.
Mbaya.
And then nilikuwa nikuulize hii swali sasa, saizi are you dating?
Mi si date.
Eh?
Si date.
Mbona?
Hivyo tu. Kukaa maisha yako ni easier kuliko kukaa na mtu.
Maisha yako.
Eh, sasa mi niko na mtoto. Eh, so unaona ni ngumu sana upate mtu anakuchukua na mtoto wako. Na kama mtu amekuchukua na mtoto wako, kuna intentions zingine mbaya mbaya na mtoto wako. Kwanza mimi niko na dem. That's why I fear men.
Fear men. Kabisa?
Kabisa.
Mafurumbanya, mafurumbanya. Eh?
Fear men.
You came, you are like this.
I was like this.
And now unasema mafurumbanya mbaya.
Mbaya.
Billian. So Billian, niko sure kwamba are you ready? Kuna mademu wengi ambao wanataka kujifunza mambo na kushuka na nini na nini. Unaweza saidia mademu wengine juu venye wasee walikusaidia wewe ukafika mahali umefikia. Uko na uwezo wa kusaidia mademu. Tunataka kuanza kitengo kwa Tales Family whereby tunataka mademu wenye tu sisi tulisaidia wakaamini na kusaidia mademu wengine kama kushuka, kufanya mambo pedicure, manicure. Je, wewe uko tayari kusaidia mademu wengine?
Mi niko tayari. Kwanza ni venye bado sijashika chini vizuri. Nikishika chini vizuri, wasichana wanateseka mimi. Na wa train.
Uko na mpango na wao?
Eh, na wa train. Juu ni kitu iko kwa damu yangu.
Okay.
Eh, si hata before niingie course ilikuwa tu ndani. Nilikuwa tu najua kushukana. Sasa nilienda kulearn huko ni pedicure hizo za kuweka hizo ma nails manini. Hizo ndo nilienda kulearn peke yake.
Wow. So umesema future plan yako umesema ni?
Yeah. Nifungue salon kubwa. Nisomeshe watu kama watu wenye kama wasichana wenye Wako kwa street, hawana vitu za kufanya, wanakuja wanasomea huko. Yeah, wanapata skills. Hata kutoka huku nje mtu akimuuliza unaweza fanya nini? Naweza shukana.
Maybe before niulize Billian, niko hapa na naomba kama kuna dem ambaye ume make it in life when you are at around 20 all the way mpaka 35, 40, na uli make it ukiwa dem mdogo and you watching our stories, na kuinvite to our stories. Unaweza kuwa uko na biashara na kupea platform ya bure, ukuja hapo utuambie uli make it aje, tunaweza tutusaidia madem kama hao. Already Billian, by the way, you going to church?
Yeah.
Tutakuuliza, tusaidie madem kama hawa waweze kuona kuna hope, kuna tumaini kwenye maisha. Je, wewe uko na biz ama uko na job fulani unafanya, ulisoma mpaka ulikuwa umeacha shule ama shule hakukuwa na do, mdhamini akakuja akakusaidia ukasoma ukamaliza na uka make it, mazee, uko na kazi yako, uko na boma yako, uko na watoto wako. Je, uli make it aje? We ni mwanabiashara and today you watching us on our stories. I need you. Nambari yangu ya simu kama kawaida wanawekea tukianza na tukimaliza nawataka kwa show zangu. Tumekuwa tukisikiza hizi stories za woye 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 kila wakati. Now can we listen to the stories whereby ladies ambao wame make it in life wanafanya nini, tuweze kupea tumaini kwa hawa wengine. You are still young, we ni chali ungali mdogo, lakini ume make it. At 25 una drive, uko na keja yako, uko na nini. Tuambie we uli make it aje? Ndio madem kama Billian ambao hawajiwezi, tunaweza kuja tukama up tuseme ni aje through this, wakiona story yako wanakuwa na tumaini kwamba pia mimi naweza make it. Because Billian at age of saizi umefikisha miaka ngapi?
Sasa niko 20, ndo 20, naingia 21 hii mwaka.
Before tufanye story, Billian, ulikuwa unaona maisha kama kuna maisha huko mbele ama ulikuwa unasha give up na maisha?
Nilikuwa nisha give up na maisha.
Why? Is it because that huoni mahali unakaa, society yenye unakaa around huko, unaona mademu wadogo wenye mademu wenye wako around mahali ulikuwa unakaa walikuwa mademu aina gani? Je, ni wapombe, madrugs, kujitu?
Mi kwanza nilikuja kuelewa ukiwa na shida hakuna rafiki yako. Huwezi kuwa na rafiki. Mi niko nalalanga hadi nje. Best yangu hadi ashanifungia hivi mlango. Anaona ndo mimi niko pale kwa mlango na najua sina pale pa kuenda, lakini akafunga mlango. Nikalala hapo kwa mlango wake hadi saa 10. Ndo nikaenda juu singeenda nje juu pia mi ni msichana. So wasichana wanapitianga challenges kama hizo pale pa kulala.
Area ambayo unakaa, ile area yenye ulikuwa, si ndio?
Hiyo area yenye nilikuwa.
Wasichana wengi sana wenye wako pale ni mapombe?
Pombe, jaba, pombe, mihadarati, hivyo tu.
Mtu akiamka asubuhi,
Hata saa hii mtu akikwambia, mimi kwanza marafiki zangu wengine wakinipata na kunywa yogurt wananiambia ni show off. For real, wananiambia ni show off, nauliza kwa nini? Ati semi hiyo mie imenitosha jaba nini? Kwambia ina depend venye umejieka.
Umenunua yogurt ya 70 bob.
Nimenunua yogurt ya 100, sasa nasikia kukunywa yogurt badala nitumie mihadarati itaniharibu tu. Na hata inisaidie hata kwa Ni show off.
Wanakuambia unafanya nini? Na ni ka yogurt tu.
Na ni ka yogurt tu.
So it means that these girls, the more wanakaa kwa ile Kikundi ambayo hawana watu ambao wako wamechanuka kidogo, wote wanaangamia in that.
Kikundi. Wanaangamia wote. Kwanza ukiwa base, wengine wanakula jaba, hukuli jaba, unasikia wewe hukuli jaba.
Nikuulize hapa kwa base ni nini wanaongeleleanga?
Mshene tu venye tu. Hata Vitu.
Mshene kama gani? Kuna kitu ya maana yenye mtu huongelelea?
Hakuna, ni mihadarati tu. Venye kesho ataamka avute maoris jaba hivyo. Hakuna maisha ingine hapo hiyo base. Ni ukuje tukalishane tukule jaba oris hivyo. Hauwezi sikia mtu ako na idea ambayo kama nini.
Na hii do inatoka wapi?
Hiyo do. Sasa inalipata ile umeduru. Juu kuna watu tu ukiwatoanisha obvious. Sasa hiyo inakuwa unakuanga tu utoanishe mtu si do yako. Ama hadi uko na mtu tu wa maana. Ukiona mtu wa maana siku ile uko mavitu unamtukana. Unamtukana. Na hivyo ndo chance imeenda. So unapataga mademu wetu, mademu wengi hupotelea hapo sasa.
Swali lingine yenye sisi huuliza kila wakati, mbona mademu wanapenda kuendea madingo, machali madingo sana?
Kwa sababu wao kuna pesa ya haraka. Unaona? Tena hapo huwezi teseka. Unajua ukipata mtu wa mjengo wewe, he? Shopping na wiki moja. Chakula ni mingi lakini unaambiwa ukule kidogo kidogo.
Mtu wa mjengo. So na lakini mtu wa kuingia ingia?
Mtu wa kuingia ingia uko sawa. Lakini hiyo inakujanga na kupata kwa challenge ingine unakuanga na depression juu sasa amekufa, amekuacha. Amekuacha na mtoto, amekuachia gharama. So unajipata tena uko kwa situation nyingine sasa mbaya hata kushinda yenye ulikuwa.
Billian, saizi Time ukikuja hapo ulikuwa unaendanga church before kuja kwa show zetu?
Mimi nimekuwa mtu wa church by the way. Hata kama nilikuwa nafanya prostitute, nilikuwa endaga church. Mimi nimebatizwa hadi Catholic hapa St Magdalene.
Hello.
Hapa Tao, hapa Kariakoo.
Wewe ulikuwa unajua God?
Eh, nilikuwa najua God. Nimesoma hadi nitwaje ubatizo.
So tuseme umeingia kudanga, kabla uingie kudanga kidogo ulikuwa unapiga swala.
Eh, nilikuwa napiga swala. Sasa nikakuja nikaona haina haja niombe God na nafanya vitu zingine za udu. Hapo tu namsoma. Acha tu nifanye kenye ndamaliza, nikishamaliza nao yote ndarudi kwa God.
As we speak now.
As we speak now niko kwa God.
Umerudi?
Niko kwa mkono yake hivi.
Ah, hello. Hii unaona unasema si ya bure.
Si ya bure, ni God pia.
Hope hii kunona imekutransform.
Imenitransform. Hata mtu akiniambia, niambia we umechange. Unakaa vizuri, si venye ulikuwa.
Wow. Tales Family. So Billian, saa hii ni nini maybe mtu mwenye anakuwatch, maybe una feel like manze kuna mahali nilifika sikufikia sana, kuna kitu nilikuwa natamani maybe kufanya sijafanya. Maybe kuna mtu alibakia na kitu na maybe anafikiria maybe anaweza taka kushikilia tena. Nini chenye hujafanya?
Chenye sijafanya saa hii. Ni kabiashara tu nitulie. Na nishughulike sasa na venye kabiashara tu kadogo. Hata kama akiniwekea tu hiyo kidogo mimi naiamsha.
But we si umefanya What if sahii useme saizi juu you have skills. So umesort out kila kitu.
Eh, nimesort out kila kitu.
So sahii uko na skill. What if uamue mi mahali nakaa, mi naweza turn hata kanyumba kangu nianzie kasalon hapa, maybe useme nisimamisha hapa, mnahitaji kitu yenye mama huvaa kwa kichwa. Dryer.
Dryer.
Eh, si
Kenye tu naweza taka hata hiyo dryer na blow dry.
Yes.
Niko sawa. Kioo Dryer na blow dry.
Dryer? Hizo mbili.
Hizo mbili kwanza.
Kuna mtu ambaye amebakia na dryer, niko na sure kuna mtu aliniambia kwa show zangu lakini I forgot. Kuna mtu alikuwa amenipromise ako na dryer na kuna mtu alikuwa amenipromise ako na inaitwaje Blow dry.
Blow dry.
Do you have them? If you have them, unaweza niholla. Hebu namba yako ilikuwa?
0701 62 1717.
Rudia tena.
0701 62 1717.
Tunataka dryer Hey, hizi vitu zinani confuse.
na blow dry.
Poleni watu. Dryer. Dryer.
Dryer na blow dry.
Dryer na blow dry. I don't know them, by the way. I'm sorry. Okay. So if you have one you're not using, you can take my number na unipigie. Tunaweza chukua hiyo dryer na hiyo ingine yenye amesema, and then we can help her. So as we finish, kuna swali lingine lenye nikuulize, maybe tunamaliza. Kuna kitu unataka kuambia mtu mwenye anakuwatch, waambie asanti, nini pahali wamekufikisha?
Nasema tu asanti. Team Titus, mmenifikisha far. Nimepata hope ya life. Sasa naweza simama niseme niko na kitu yangu. Yeah.
You have your home.
I have my home.
Hello.
Eh, hata mtu mwanaume akinisimamisha na aanze kuniambia ujinga, naambia wewe unajua mimi niko na kwangu. Sihangaiki kwa mwanaume mimi. Sihangaiki kwa manyumba za mwanaume, nalala kwangu.
Hello.
Analea mtoto wangu. Hiyo ndio kitu inanipeanga kiburi sana. Kuna mtu mwanaume mwenye analelea mtoto wangu.
So umesema mambo ya machali tuache.
Mambo ya machali tuache, hawatanisaidia. Hao wanataka love na mimi nataka do.
We. Hawa wanataka love, yeye anataka do. Asanteni sana watu wangu, tumekuwa na Billian. Mi nimeomba na namaliza story nikisema hivi, if you know you are outside there na unaweza shikilia mademu na unajua kwamba God amekubless, like uli make it kama ungali young and you're outside there listening to us, nilikuwa nataka like ukam kwa show yetu, si tutakupea platform. Kama ni hiyo biz yako tutakuadvertise for free. Come and talk about it and tell us uli make it aje, una making profit ya how much, uko na wafanyikazi na you are still young. Mi nataka mtu wa kuanzia 20 years to 40 years. Hiyo platform ni yenu. Nataka mkam, nataka tuweze kupea tumaini kwa wasichana wadogo kama Billian. Billian alikam mazee, alikuwa amepoteza tumaini kwa maisha, and now here she is. Angalia venye amechange, amekuwa, amegrow. Billian, umefikisha miaka ngapi?
Niko 20 naingia 21 this month, mwezi wa tano.
Hey, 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 mafurumbanya. Hey, hey. Anyway, guys, thank you so much for supporting these young girls, for making them have that hope. Kukuwa na tumaini la maisha is something very, very important kwa wasichana wadogo kama Billian. And nashukuru sana yeyote yule ambaye ulitoa either maombi, either kuongea vizuri. Pia kuna wale ambao waliomba nudes.
Kuna wale waliomba pia amtumie picha, kuna wale walimuomba pia aenda kukue na game na wao. Wote nawarudishia shukrani. Lakini kama unajua kwamba kuna tabia za kishebedu shebedu kwenye stori zangu, jamani, Mungu akurehemu wewe tu, Mungu akusamehe, because not good. These are victims. We are risking lives. So asanteni sana, nawakaribisha sana. If you know you make it in life when you are still young, this is the correct moment. Chukua nambari yangu ya simu iko hapa 0748 12 45 97. Majina kamili ni Titus Lusega. Bila shaka nitakuwa nikukaribisha kwenye stori zetu. Niite mahali penye uko, mi nitakam. Utupe hawa wasichana tumaini. Tuonyeshe mtu anaweza make it hivi na hivi na hivi kwenye life. Asanteni sana watu wangu, tukutane kwenye next episode. Leo hii nimekuwa naye Billian. Wacha next time niwapigie picha Billian akiwa na kale ka dryer kake, akiwa na hiyo kitu ingine amesema. Bila shaka tuendelee kutransform life. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.